Ni fursa nzuri ambayo itakuwezesha kuuliza mashehe wetu na vilevile kadhi mkuu maswali katika awamu ya pili, lakini kwa sasa nawasihi mjumuike nasi hadi tamati. Jina langu ni Madina Eid na hii ni Iqra FM, idhaa iliyo tofauti, idhaa inayokupenda kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Tayari dakika 22 zimekatika baada ya saa 5 leo tarehe 14 mwezi Disemba mwaka 2023. Tushukuru Mwenyezi Mungu, na moja kwa moja ningependa ni wakaribishe. Leo tutafuata utaratibu ambao unafuatwa katika majukwaa ambayo yamejaa viongozi mashuhuri. Nitamkaribisha ustadh wetu Hassan Kinyua na rasmi umkaribishe Chief Kadhi ili tuendelee. Karibu sana Ustadh Doktor wetu Hassan Kinyua.
Asante sana, asante sana Al-Ukhta Madina Eid, na asante sana wasikilizaji kwa kuweza kutizama na vile vile kusikiliza Iqra FM. Nasema kutizama kwa sababu bila shaka Chief Kadhi mwenyewe ameweza kujiandaa na najua yuko live katika Facebook yake, kwa hivyo mwenyewe ataweza kusomea wasikilizaji wajue Facebook yake ni gani, na ni heshima kubwa sana kumpata Chief Kadhi kuweza kutenga wakati wake kuja hapa Iqra FM.
Kweli. Tunashukuru, alhamdulillah.
Na bila shaka mpendwa mtazamaji, mimi langu sina mengi leo isipokuwa ni kumshukuru sana Honorable Chief Kadhi kuwa nasi hapa na kumkaribisha Iqra FM. Iqra FM ni kwao nyumbani, ni kwake, afanye anavyotaka bila shaka, sababu lazima atakalifanya atalifanya kwa misingi ya kisheria.
Kwa kweli nashukuru kwa kumleta na nafurahi, ni neema kubwa ambayo sote tumejaliwa.
Naam.
Rasmi nakukaribisha kwa heshima kubwa Chief Kadhi hapa nchini Sheikh Athman Abdul Halim Hussein, karibu.
Asante sana.
Na
Nimeshukuru sana. Alhamdulillah na nafasi hii kuweza kufika Iqra FM na kuzungumza na Waislamu Kenya na kote ulimwenguni popote wanapotusikiliza.
Naam.
Namshukuru pia Daktari Hassan Kinyua, rafiki yangu, tulikuwa pamoja katika mashindano ya kutetea hii kiti, lakini pamoja na hivyo yeye amekuwa katika mstari wa mbele kabisa kuniunga mkono, kunishikilia na kunipatia mawazo na kwa ajili ya kuendesha gurudumu la hii masala.
Naam.
Ya nafasi, mimi nimekuwa nikiishi hapa Nairobi kwa muda wa miaka 2. Nilikuwa hapa ni mwenyeji maeneo haya hapa Al-Huda. Kwa hivyo wakati wote ilikuwa ni fursa kubwa kabisa. Ni mapenzi yangu kuweza kushirikiana na hii asasi ambayo inafanya dawa katika kueneza taaluma, mafundisho ya akhlaq ya dini yetu tukufu, na vile vile kushirikiana na asasi hii kama asasi zote nyingine kwa ajili sote tunafanya kazi hiyo moja. Naam.
Tunafurahi kwa ujio wako, karibu na sisi Waislamu wengi tungependa kukufahamu.
Mm, mm,
Wajua tunakufahamu kama Chief Kadhi mkuu hapa nchini, lakini hatufahamu Sheikh Athman Abdul Halim Hussein.
mm, mm, mm,
Kwa ufupi tu historia yako, naamini itatupa wengi motisha, haswa vijana ambao wanakusikiza Waislamu na wengine wote.
mm, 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 mm. Naam, mimi ni Abdul Halim na ni kijana wa Mombasa, nimezaliwa miaka 1970.
Naam.
Nizungumze tu kwamba hata kabla sijakuwa Chief Kadhi, Al-Huda ilikuwa asasi ya kwanza kabisa, TV ya kwanza kufanya na mimi mkabala, kuweza kushirikiana, kuweza kujua ni nani mimi, kitu gani nikiwa kadhi hapa Nairobi.
Naam.
Kwa mimi nilikuwa ni kijana tu, tumesoma madrasa na shule, tumemaliza Watamu Primary School, tukaenda Malindi High School, alafu tukafanya kazi kidogo ya walimu Malindi na Watamu. Kabla baada ya kumaliza kwa miaka kidogo ndio tukaenda Egypt. Tukakaa kwa takriban miaka 9 hivi kwa ajili ya masomo ya sheria katika kituo Al-Azhar Sharif, Kulliyat Sharia wal Qanun, takhasus sharia Islami. Nimeishi Alexandria pamoja na Cairo. Baada ya kurudi Kenya tu walillahi alhamdu, tukapata kazi Almadrasatul Munawwara mwanzo, alafu ndo moja kwa moja miaka 2005 tukaingia katika judiciary, tukapanda vyeo tofauti. Tumefanya kazi Kwale, Mombasa, Isiolo na hapa Nairobi, alafu kuteuliwa kwangu mwaka mnamo wakati wa Julai hivi mwaka huu ndio tukarudi tena Mombasa kuchukua majukumu ya Chief Kadhi.
Naam.
Pia labda kwa wakati nikiwa kadhi Isiolo hasa tulienda kuliatu Jamiat al-Islam, Jamiat Imam Muhammad bin Saud kule Riyadh, kama kuna kwa muda wa mwezi mmoja kwa masomo ya peke yake kuhusiana na mahakama ya kadhi pamoja na makadhi kutoka nchi kadhaa zaidi takriban 20 kutoka sehemu tofauti hapa Afrika. Naam.
Shukran sana, na natumai mpendwa msikilizaji umemfahamu Chief Kadhi wetu hapa nchini Sheikh Athman Abdul Halim Hussein. Lakini kabla, nina maswali mengi leo kadhi wetu, kwa sababu wengi wengi tulitamani kufahamu zaidi kuhusu ofisi ya kadhi.
Naam.
Ningependa kwanza tumruhusu Ustadh Hassan Kinyua angalau atueleze historia fupi ya makadhi hapa nchini. Kadhi wetu ni wangapi na waliotangulia, watangulizi wake.
Naam, shukran sana mpendwa wa msikilizaji, na kwa hakika itakuwa ni uzuri lau swala hilo utamtupia Chief Kadhi, kwa sababu kuna maswali mengine utaka umpe mtu ambaye kwamba amekalia kile kiti.
Naam. Ehe.
Mimi nikitoa historia tu ni kueleza tu kwa kuwa Chief Kadhi alikuwa kabla yake Said Ahmed Muhdhar, tumekuwa tukifanya naye kazi kwa urefu, kwa ufupi hata watu wengi sana walikuwa wakiniita Kadhi.
Kabla yake.
University of Nairobi na university nyingi watu walikuwa wakiniita Chief Kadhi kwa sababu alikuwa mara nyingi akialikwa mahali ananialika kumwakilisha.
Naam.
Sasa watu wengi wakadhani mimi niko katika ile ranki ya Chief Kadhi wakati ule, lakini tulifanya naye kwa heshima sana, na kabla yake pia kulikuwa na huyu kadhi mwingine pia tulifanya naye kwa Mazrui, tulifanya naye kwa muda mrefu sana, na Chief Kadhi wetu huyu ambao kwamba yuko tutampatia full support.
Naam.
Tumekubaliana sababu mimi nimechaguliwa kama patron wa university lecturers takriban wote Kenya mzima Waislamu, na vile vile in many universities mimi ni patron wa university students karibu Kenya mzima. Nimeeleza wale wenzangu tuweze kusaidia na kusupport mahakama ya kadhi, na vile vile ukija katika masala ya uwakili, mimi ni wakili.
Kweli.
Mawakili wa Kiislamu wengi nimekaa nao, nimeomba waweze kusupport mahakama ya kadhi. Na juzi tu pia tulikuwa tuna mkutano na Eric Theuri ambaye kwamba ndiye president wa Law Society of Kenya. Tumezungumza mengi kuhusu mahakama ya Chief Kadhi, lakini unajua yeye si Muislamu. Kwa hivyo hata tukimuelezea mengi, kuna mengi hayajui kuhusu mahakama ya kadhi.
Kweli.
Kwa hivyo swali hilo nitaomba lirudi kwa Chief Kadhi wetu, alieleza sababu ya historia hiyo aipata uzuri sana yeye.
Naam.
Kwa sababu maadamu afanya kazi pale, alikuwa lazima kila siku atakuja nani alikuwa kabla yake na wengineo.
Kweli, karibu sana Sheikh. Na ilikuwa vipi?
Naam.
Bila shaka ni vizuri sote tufahamu.
Naam, naam.
Naam, Sheikh wetu.
Naam, yeye amekwisha jibu nafikiri.
Labda utueleze pamoja na majukumu ya ofisi ya kadhi, kwa sababu wengi hawafahamu, hasa sisi Waislamu.
Naam. Hakika kabisa. Makadhi wamekuwa wengi, makadhi wengi, machief kadhi, lakini ni wengine wanasema ni 10, wengine wanasema 11. Bila shaka chief kadhi ya kwanza alikuwa ni Mwenyabudi, anayejulikana kama Mwenyabudi, amezikwa pale Mombasa. Sheikh Mwenyabudi alikuwa anaitwa al-Islam, Sheikh al-Islam. Asili yake ni Siu. Katika makadhi ambao maarufu kabisa sisi tunakumbuka kuanzia mzee mwenyewe Muhammad Kasim babake huyo, alafu akaja Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi na Muhammad Nahdi ambaye alichukua hicho kiti nafikiri kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10 na zaidi ya miaka 15 hivi. Alafu akaja tena Sheikh Hamad Muhammad Qasim, alafu akafuatana na Sheikh Al-Muhdhar ambaye ameondoka, alafu na sisi ndio tumechukua.
Naam.
Historia fupi kabisa ya lakini ndefu ya mahakama ya kadhi ni kwamba ni katika asasi ambazo ni za kitambo kabisa, za mwanzo kabisa. Ni mahakama ya kwanza naweza kusema ambayo imeweza kufanyika hapa Kenya kabla hata mahakama rasmi zozote kufanyika, kwa sababu kulikuwa kuna makadhi hapa miaka kuanzia Waislamu wote wakienda mahali, walillahi alhamdu, subhanallah, kitu cha kwanza wanatengeza ni msikiti, alafu baada ya msikiti wanatengeza mahakama. Inaweza kuwa si kwa ile nidhamu tunaiona hivi sasa, si kwa ukubwa ambao tunaona sasa, lakini kila kunapokuwa na Waislamu kitu cha kwanza ni msikiti, madrasa, alafu kunakuwa na mahakama. Na Ibn Battuta miaka 1330 akipitia sehemu hizi amekuta kwamba kulikuwa na makadhi.
Na kwa hivyo ni kitambo kabisa, hata kabla kuja hata Sultan, hata kuja kabla ya kuja mkoloni. Kwa hivyo ni asasi ya zamani kabisa ambayo tunahitaji kujivunia.
Mhm. Na wengi wanauliza ni kweli kuwa mahakama ya kadhi ziko kila kaunti? Kila kaunti je, kuna mahakama?
Na hivi sasa tuna mahakama 43, kaunti ni 47.
43, 47,
Kwa hivyo kuna baadhi ya kaunti inawezekana labda hakuna, lakini tuna takriban Kenya nzima tuna.
Kenya nzima.
Sehemu nyingine tumejaribu kuweka mahakama, lakini kwa sababu ya kutofanyiwa kazi tumeweka hakimu ambaye ni kadhi, lakini kama hakuna kazi, kazi hazifiki za kutosha, basi inakuwa hakuna haja ya kuweka kadhi.
Mhm. Mhm. Naam.
Asili yake kadhi mwanzo walikuwa mwambao wa pwani kwa katiba, kwa mkataba wa Shamte na Jomo Kenyatta alipotoka Sultan kuachia ili Kenya pamoja na mwambao ziwe nchi moja, mkataba kwamba lazima mahakama ziwepo.
Mhm.
Kwa hivyo zikawa sehemu hiyo, lakini kulikuwa na mahakama sehemu za Mumias na vile vile juu kule sehemu kitambo kabisa, hata kabla wakati wa uhuru kabisa, sehemu za North Eastern vile vile kuna historia inaonyesha kwamba kulikuwa na mahakama.
Mhm.
Lakini hivi sasa kama nilivyosema, takriban sehemu nyingine kuna kama mwambao wa pwani kuna mahakama nyingi sehemu za North Eastern kwa sababu ya Waislamu wenyewe ni wengi, lakini sehemu kama especially Western huko ndio tukiweka mahakama zinakuwa hazifanyi kazi kwa wateja ni kidogo, nyingi mara zinafunguliwa mara zinakuwa ni zenye kufungwa na kadhalika.
Mhm. Mhm. Waislamu ni wengi. Mhm. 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 Kwa kweli labda kukosa kuelewa labda majukumu ya ofisi ya kadhi, ndio maana katika kaunti zingine kuna uchache wa wale wateja ambao wanakuja kushtaki katika mahakama ya kadhi.
Naam. Naam. Moja lapo ni hilo, kutofahamu majukumu na ya hii mahakama ya kadhi, alafu ushirikiano saa nyingine baina ya kadhi anaenda na labda na wale ambao wanaweza kuhudumiwa.
Mhm.
Wakipatiwa hii nafasi wajue kwamba hii wenzi wao ilipatikana kwa shida, kwa juhudi kubwa kabisa walipokupatikana mahakama hii.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo wanahitaji wasiangalie yule aliyewekwa pale kama kadhi, waichukulie ile mahakama ni yao wao waweze kushirikiana pamoja na yule kadhi, anapokosea waweze kumkosoa ama kuweza kuwa na ushirikiano ili ziweze kufanya kazi vizuri.
Mhm. Mhm. Kwa kweli.
Si zamani wakati wa Saidina Umar alikuwa hakimu akakaa muda mrefu hakukuwa na kesi, akasema mimi sina haja tena kuwa kadhi, bora niache.
Mhm.
Sidhani kama hiyo ndio hali hivi sasa, kwa sababu watu walikuwa wanamuogopa.
Mhm.
Sidhani kama hiyo ndio hali ambayo inatokea, watu wanaogopa kadhi yoyote.
Mhm.
Lakini sisi ni binadamu, makadhi wengine tutakuwa na shida, mchangamano, ni vijana wengine tunaowachagua.
Kweli.
Kwa hivyo ni muhimu kabisa watu kuweza kuwa na mshirikiano. Tunaambia makadhi wetu sasa, wakienda mahali, kitu cha mwanzo waweze kushirikiana na wazee ili kuweza kuhakikisha hizi taasisi zinafanya kazi vile kuwahudumia Waislamu pale ambapo wako karibu kabisa.
Mhm. Naam. Mhm. Zinafanya kazi. Naam.
Naam.
Shukran. Na ndio maana kuna hitaji la sisi kufahamu majukumu ya ofisi ya kadhi.
Naam.
Hayo majukumu hatuna uelewa, ni vizuri tufahamishe.
Naam. Na hiyo ni
Mhm.
Kiingereza wanaita sensitization, ni mchakato ambao ni wa kudumu wa kuendelea.
Naam.
Tumeanza kufanya walillahi alhamdu toka tupatiwe ile jukumu hii. Moja katika njia hiyo tumekutana na Huda, tumeenda na kila tunapoenda tunafanya hivi sasa.
Mhm.
Kitambo kidogo tu nilitoka maeneo ya Mlima Kenya, Nyeri na Laikipia, Murang'a, Sagana kwa ajili ya kufanya hiyo kazi.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo majukumu ya kadhi yanatokana na katiba. Katiba ya uhuru ya mwaka 1963 na hata hii nyingine ya mwaka 2010, zote katika katiba zimehakikisha kwamba majukumu hayo ya kadhi yanapatikana.
Mhm.
Nayo ni mahakama ya kadhi na mahakama yote kazi yao ni kutatua matatizo ya kisheria.
Mhm.
Kwa hivyo inapotokea tatizo lote la kisheria baina ya Waislamu kuhusiana na masala manne: personal status, marriage, divorce na inheritance. Personal status ni haki za kibinafsi na ndoa, masala ya talaka na masala ya
Urithi.
urithi na yanayohusiana na hayo kwa karibu, basi Masala hayo yanafaa kusikizwa na mahakama ya kadhi.
Mhm. Mhm. Naam.
Hiyo ni katiba. Mahakama hiyo imekuwa established, imeasisiwa kwa aya ama ibara ya 169, alafu haya majukumu yake yako katika ibara ya 170, ibara ndogo ya 5, 170 subarticle 5, ambayo inasema hivyo.
Mhm. Mhm.
Naam.
Kweli. Na umetaja kipengele cha katiba, kipengele cha katiba, na katika kipengele hicho je, huyu Muislamu ana uhuru wa kuchagua mahakama yote? Anaweza kwenda mahakama ya kadhi au mahakama ya secular? Na sijui utatushauri nini sisi Waislamu, kwa sababu mwisho wa siku tunaghafilika, badala tupeleke maswala muhimu katika mahakama ya kadhi, tunakwenda hizi secular courts.
Leo ni swali muhimu kabisa kwa Waislamu wote kuweza kulifahamu vizuri.
Mhm. Kweli.
Kusema kweli, nchi yetu ya Kenya imewapatia kila mtu uhuru wa kufanya ambavyo kuchagua anavyotaka, lakini kama Muislamu ambapo tumepatiwa hii nafasi na katiba yetu kwamba tuweze katika masala haya iwe ni sheria ya Kiislamu itakayofanya kazi katika masala ya ndoa, talaka na urithi, iwe mtahukumiwa kulingana na sheria zenu za Kiislamu, la kitabillahi wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Sheria.
Sasa kama katiba yenyewe imetupatia hivyo, sisi kama Waislamu inakuwa ni wajibu sasa kuweza kuitumia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma kana limuminin wala muminatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran yakuna lahumul khiyaratu min amri, kwamba muumini wa kike na wa kiume wakati Mwenyezi Mungu na mtume wake wametoa amri yoyote, basi wao hawana tena ile khiari.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo kusema kweli, katiba imetupatia watu khiari.
Mhm.
Wakati kwa upande mmoja imetupatia haki ya kuhukumiwa na sheria tunayo ya Kiislamu, upande mwingine ikatupatia hiari ya kuchagua kwenda katika ile mahakama nyingine.
Mhm.
Sasa ni wewe Muislamu, ukisha kupatiwa hivi na ukajua hii aya ambayo tumeisema, basi ufanye jambo ambalo lina maana.
Mhm. Naam.
Maana yake hasa ni hatari
Mhm.
kabisa kwa Muislamu juu ya imani yake.
Naam.
Kwa mfano, mtu achagua kwa ajili ya ushawishi na ushauri pengine wa wakili, ukipeleka kesi kwambia wewe tukienda huku hii tutashinda, kwa mfano.
Mhm.
Sasa ukafuata hivyo, lakini unasahau amri ya Allah na Rasul.
Kweli.
Amesema kama Mwenyezi Mungu ameshaamua kitu, basi wewe huna tena, huna hiari.
Naam.
Kwa maana yake ukifuata vile, waliyadhu billah, inakuwa amani yako ina matata, hata itikadi yako ina matata, hata Uislamu wako unaweza kuwa na matatizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati hauna any excuse ya kwa nini wewe kufuata vile.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo unahitaji kuwa makini kama Muislamu, kujua dini yako, kujua majukumu yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoipoteza yake.
Mhm. Mhm.
Katika Suratu Nur, kama sijasahau, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akihadithia waumini ambao walikuwa wanazungu Mayahudi hasa, wanakuwa wanachagua idha duu ila wa yaquluna amanna billahi wa birasulihi, wanasema kwamba sisi tumeamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini wama hum bimu'minin, Mwenyezi Mungu anasema wao si waumini.
Mhm.
Anasema wakiitwa kuhukumiwa ala kitabillah wa rasulillah, wao wanasema sisi hatuko sawa sawa.
Mhm.
Ikiwa wao yani wanachagua wakati ile sheria iko upande wao, basi ndio wataifuata. Wakiona hii haiko upande wangu kwa ufahamu wao, wao hawaifuata.
Mhm.
Mwenyezi Mungu anawakemea, anasema afi kulubihim maradhun am yakhafuna yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, wao mioyo zao zina maradhi ama wanadhani Mwenyezi Mungu kweli anaweza kuwadhulumu. Kwa hivyo ni kama mtu ambaye anadhania ile hukumu ya Allah aliyosema haiko na uadilifu, ndio unataka kwenda kule kwengine.
Mhm.
Kwa hivyo wakati sheria yenyewe imekupatia hii haki, hauna budi wewe kuitumia na usikubali kwenda katika sheria zile nyingine.
Mhm. Mhm.
Nasema hivi pia, kwa nini lakini sheria ya Kenya Ikaruhusu, ikapa watu ruhusa waende kule.
Kabisa.
Ni muhimu kujua hilo ili uweze kufanya maamuzi ya kisasa.
Kweli.
Ni kwa sababu ya hiyo Bill of Rights moja, kwamba dhana kwamba kuna Waislamu hasa wanawake wananyanyaswa, labda wanaona ile wanawake hawapati haki zao, kusema mwanamke apate nusu ya mwanamume.
Mhm. Mhm.
Hiyo dhana moja katika sababu, kwa sababu walioiandika wengi si Waislamu, wanadhania labda hakuna uadilifu, lakini Muislamu anahitaji kuwa na uadilifu kamili juu ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Mhm. Mhm.
La pili, tujue kwamba sisi Waislamu madhehebu nyingi sana. Hii pia iliwekwa kwa ajili ya baadhi ya madhehebu ya Waislamu ambayo labda wao hawangependa kwa sababu ya sheria za madhehebu yao kulazimishwa kuja kwa mahakama ya kadhi.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo haikuwekwa kwa ajili ya sisi wote Waislamu. Nikisema hivyo ni kwa sababu kwa mfano madhehebu hasa ya Aga Khan, na wao ni watu ni wasomi, wao ni Waislamu, na wao sheria yao ni kwamba alichosema Aga Khan ndio sheria, wana katiba.
Mhm. Wakati wao.
Sasa hawangependa pengine sheria imesema hivi na Aga Khan amesema hivyo, wao wanafanya anafuata. So akilazimishwa waje katika mahakama kadhi kulikuwa na mashaka.
Mhm.
Kwa bahati nzuri toka nije nimeweza kuwafahamu hivyo, nimeweza kuongea nao kwamba nyinyi nyote ni Waislamu, msije kwa sisi tuko tayari kuwasaidia, lakini msipiganie kuweka sheria ambazo zitaenda kuwadhuru ndugu zenu wengi ambao ni Waislamu.
Waislamu. Mhm.
Sasa ukijua kwa nini ilikaa pale kama Muislamu, haikuwekwa kwa sababu ya iwe ni first line of defense.
Waislamu.
Mimi nimeona watu Waislamu, mwanamke, mwanamume yuko na mwanamke,
Mhm.
hamwangalii miaka mingi, yeye ameoa aenda kuoa mke mwingine, anataka talaka, anasema mimi si submit, mimi sitaki kusikizwa hapo.
Mhm.
Hana sababu yote isipokuwa tu mimi nitakuonyesha. Hata ukienda kotini pia nina ile njia ambayo nitakufanya wewe usi.
Sasa. Mhm.
Sasa una huo ushindani wako wa miaka kidogo hapa kumkwamisha mtu, madhambi yake yanakutoa katika Uislamu, unaongeza dhuluma na ujeuri na kejeli juu ya mtu mwingine.
Mhm. Kweli. Mhm.
Na moja katika mambo kama hayo ambayo wakati hii sheria haijawekwa kwa ajili ya malengo kama hayo.
Kama hayo kweli, lakini kuna madai kuwa kesi katika mahakama ya kadhi zinachelewa.
Wallahu aalam.
Sasa sijui kama kuna ukweli ndani yake na kama ni kweli, kwa nini?
Na nafikiri kabla ya Chief Kadhi kuingia katika hilo swala, ni muhimu sana kwa mtu yote ambaye kwamba amekuwa Muislamu ajue Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, yenye kwamba mmeamini ingieni katika hiyo kinga ya Allah kwa kamili.
Mhm. Mhm. Naam, kweli. Mhm. Kamili.
Yani unapoingia katika Uislamu usiingie nusu nusu, na maadamu kuna kadhi court, Muislamu masala yanayohusu yale masala manne leo ayachukua ayatoa kwenye mahakama ya kadhi ayapeleka kwenye mahakama ile nyingine, basi yeye anaingia katika mafungu Allah amezungumza katika Suratul Maida.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Angalia Allah anazungumza, inna anzalna taurata fiha hudan wa nur, haki yetu sisi tumeteremsha Taurat, ndani yake kuna uongofu na nur.
Mhm.
Yahkumu biha nabiyun alladhina aslamu, wanahukumu kwa hiyo Taurat manabii ambao kwamba wamesalimu kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Lilladhina hadu warabbaniyuna wal ahbar bima stuhfidhu min kitabillah wa bima anfaku. Sasa kwa ufupi ninalozungumza ni kwa kuwa unapoangalia aya kama hii unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakemea sana watu ambao kwamba wanaenda kinyume na kufuata vitabu vya Allah, kwa sababu Allah anakwambia katika Qur'ani, fala takhshaw nasa wakhshawni, hapo ndio nitashika mimi, msiogope watu bali niogopeni mimi Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Ule anaogopa kupeleka kesi yake kwa kadhi, ana hofu fulani na lazima ana dhulma yeye mwenyewe atakuifanya.
Mhm. Mhm.
Anajua kienda kwa kadhi, kadhi hatokubali dhulma.
Mhm.
Wajua hizi mahakama zingine ni pesa zako. Mimi nitaambia watu ukweli, mimi ni wakili na nakwambia Kenya hii pesa zako ndio sheria yako Kenya kwa ufupi.
Mhm. Mhm.
Lakini katika mahakama ya kadhi, kadhi mwenyewe ataona haya kuchukua hongo na atajua ni madhambi kupata hongo.
Mhm.
Kwa hivyo watu wataki kwenda kwa kadhi kwa sababu wajua hata manuva kwa pande yake. Kwa hivyo Allah anakemea watu kama hawa, anawaambia wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, msinunue kwa aya zangu thamani chache.
Mhm.
Allah anasema waman lam yahkum bima anzala Allah, na yule ambaye kwamba hakuhukumu kwa alicho Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Angalia watu wa Taurati, Mungu anawakemea. Je, leo mtu ana Qur'an na asifuate Qur'an, Allah anasema faulaika humul kafirun, hao ni makafir.
Mhm.
Kwa hivyo ukimwona mtu mahakama ya kadhi ina jurisdiction ya kitu fulani, anakimbia ile mahakama ya kadhi, anaenda kwenye mahakama nyingine, basi Allah mwenyewe ndio anasema huyu ni kafiri.
Mhm. Mhm.
Na hii aya, mpendwa msikilizaji, ni Suratul Maida aya ya 44. Allah ni mkali sana kwa wanaokiuka sheria zake na kwenda kwenye sheria zingine. Asema Mwenyezi Mungu, wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal aina bil-ain wal anfa bil-anfi wal udhna bil-udhni was-sinna bis-sin wal juruha qisas faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratun la.
Mhm.
Huko si translate, nataka mtu akajisomee katika Suratul Maida aya.
Akajisomea. Mhm.
Allah anamaliza akisema waman lam yahkum bima anzala Allah, na yule ambaye kwamba hakuhukumu wala hakutaka kuhukumiwa kwa alichoteremsha Mwenyezi Mungu, fa ulaika humu dhalimun, hao ni madhalim.
Mhm.
Aya ya kwanza Allah amewaita nani? Humul kafirun.
Mhm.
Aya ya pili humu dhalimun.
Naam.
Angalia hatari, namalizia kwa hatari ya mwisho kwa Muislamu ananisikiliza ambaye ana kesi, alafu badala ende akaipeleke kwa kadhi, anaipeleka katika mahakama zingine.
Mhm. Mhm.
Allah anatuambia kwenye Quran Suratul Maida aya 47, waliyahkum ahlul injil, na wahukumu watu waliopewa Injili, bima anzala Allahu fi, kwa alichokiteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Mhm. Mhm.
Waman lam yahkum bima anzala Allah. Hii aya hii kipande cha pili, waman lam yahkum bima anzala Allah, na yule ambaye kwamba hakuhukumu kwa alichokishusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa ulaika humul fasiqun, basi hawa ni mafasik.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hebu angalia mpendwa msikilizaji unaonisikiliza, mtazamaji unaonitizama, wewe una kesi ya inheritance, una kesi ya divorce, una kesi ambayo inahusu mambo ya marriage, una mambo ambayo kwamba yanahusu personal status, badala uyapeleke kwa mahakama ya kadhi, na ni rahisi ku access mahakama ya kadhi rahisi mara 10 kuliko mahakama ile ingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hata hiyo watu wanasema backlog kwa kesi kwenye ofisi za kadhi ni watu tu watafuta maneno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Backlog ya katika ofisi ya kadhi hasa aliposhika ndugu yetu Abdul Halim imepungua kwa kiasi kikubwa.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo namtahadharisha Muislamu ambaye ana kesi na kuomba saa hizi tiania Mwenyezi Mungu, najisalimisha kwako, kwa sababu mimi nimekuwa Muislamu na wa Muislamu wa kihakika, nazipeleka kadhi zangu kwa mahakama ya kadhi ili nisiwe kafiri, ili nisiingie katika dhulma, ili nisiwe katika fasik.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kama nipenda Waislamu walijue, na kwa sababu wakifanya hivyo ndio mahakama za kadhi zitaendelea kudumu.
Mhm. Kweli shukran. Mhm.
Wasipofanya hivyo mahakama za kadhi zitafungwa. Nakumbuka kuna mwaka fulani kuletwa mpaka kadhi kule Embu kwa muda mfupi sana, ilikuwa ni kama serikali inataka kupima, je, itafanya kazi?
Mhm. Naam. Mhm.
Waembu hawakwenda, wajua ni watu wa maneno mengi.
Mhm.
Aliondolewa unceremoniously, unajua unceremoniously.
Mhm.
Na kuna mahakama nyingi kazi Kenya zimefungwa, Murang'a hapa kwetu pia hivyo hivyo, masala hayo hayo, mnapeleka kadhi, hamwendi kwa kadhi kwa sababu kuna functions zingine.
Kweli. Mhm. Mhm.
Unajua mahakama ya kadhi taka imepewa hizo mambo manne, pia kuna hizi documents ambazo kama zingine zinafaa kuwa certified ni koti, zipelekeni kwa kadhi, na zitakuwa pia zimeongezea kadhi katika kazi kule kwa kadhi.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ndio jambo tunaomba Waislamu, tafadhalini, let us utilize, let us use the kadhi courts in the entire country, ili kesi zetu ziwe nyingi kule, ili zihukumiwe sawa.
Mhm. Mhm.
Na ikiwa mtu ameenda katika ofisi ya kadhi, katika mahakama ya kadhi na hakuwa satisfied, chief kadhi yuko very accessible, aweze kumwandikia chief kadhi, amweleze kuna kesi kadhaa imeenda hivi na naomba your review, naomba kuna mpaka legal opinion.
Mhm. Kweli. Mhm. Naam.
Hizi pia watu hawaandiki kwa chief kadhi, wanafaa kumwandikia chief kadhi kukiwa na legal opinion.
Mhm.
Kwa mfano juzi juzi kulikuwa na ile mambo ya ule mtoto ambaye kwamba ameridhishwa ni koti ingine.
Ameridhishwa na koti nyingine.
Unakuta watu kama wale ndio wanakuja kuharibia Waislamu, kwa sababu yule mtu angelikwenda kwa ofisi ya kadhi, lakini yeye kwa sababu ya mambo yake, unaona sasa, kwa sababu anakimbia yale, ndio anakimbia kwa ile koti nyingine.
Mhm. Kweli. Mhm. Mhm. Naam.
Sasa huyo anafall katika hizo tatu, hawezi ruka katika zile tatu, lazima ataingia katika ukafiri, ama ataingia katika dhulma, ama ataingia katika ufasiki.
Mhm. Kweli. Mhm.
Kwa sababu tumekuwa na mkutano na baadhi ya mawakili juzi, tulikuwa kama mawakili 400 500 mahali tumekusanyika, kwa sababu kuna hizi campaigns zinaendelea za JSC.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa kuna kadhaa kaniambia, lakini mahakama ya Kiislamu ina dhulma. Ngamuza dhulma vipi? Anaambia, how do you talk of a legitimate child? Nikamwambia uzuri wa Uislamu imekupangia nikah kabla.
Mhm.
Unaona yule mtu kama alienda kwenye mahakama ya kadhi katika kuoa kwanza, hangeoa kwa haramu, angefanya kamwiste, angeoa kihalali.
Mhm. Mhm. Kweli.
Kwa hivyo mtoto angepatikana mwanzo akiwa halali, Angerithi kihalali, kwa sababu mtoto haramu anaporithi kwenye ndoa mara nyingi anakula dhulma za wale ndugu wengine, kwa sababu sasa unakuta ile nikaha yake ilikuwa ni sifah, na watoto wana haramu mara nyingi.
Mhm. Naam. Mhm.
Hata mtu akisema huyu ndio babake, mara nyingi ni urongo. Ule mwanamke tu aliona huyu ana pesa akamsukumia, na ule baba naye akawa amenyamaza.
Mhm.
Na kwa nini? Na mimi uliza swali hivi, mbona wao ungoja mtu afe ndio waje? Kwa hivyo haya ni masala ambayo kama tungeomba Wakenya tusaidiane, tutumieni ofisi ya Chief Kadhi, na kama tuweza kusema katika makadhi wote ambao kama wamekuwa Kenya, Chief Kadhi wote wamekuwa marafiki zangu, kutoka Hamad Kasim tumefanya naye kazi sana, tumeenda naye television kadhaa, ikiwa ni kadhi Saida, yeye amekuwa kidogo anakimbia mambo ya media, lakini kadhi ambayo kwamba is very accessible, na mimi naambia Waislamu with authority katika makadhi ambao kwamba amekuwa Kenya ambao kwamba is very totally accessible over the phone, over the email, over ni huyu Chief Kadhi wetu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tutumieni mahakama za kadhi nchini Kenya na tutaenda mbali.
Mhm. Bila shaka nashukuru sana, na ningependa tu kwa ufupi tu Chief Kadhi utueleze utaratibu wa kuwasilisha kesi katika mahakama ya kadhi.
Lakini ungemruhusu azungumzie ile backlog kwanza, alafu aje katika hiyo, sababu ni muhimu sana hilo la backlog.
Ehe, ehe, kweli.
Ningependa sana Wakenya walijue.
Unajua hilo la backlog, kwa sababu ningependa aeleze kwa upana. Naona dakika ni 53 zimekatika baada ya saa 5.
Asante.
Nataka tutakwenda mapumziko kidogo ili tupokee muktasari, alafu tutarejea. Sasa kwa sababu umesisitiza sana sisi Waislamu tupeleke kesi zetu katika mahakama ya kadhi, ingekuwa vizuri tufahamu, kwa sababu wengi hawajui utaratibu ni upi.
Naam.
Mhm.
Bismillahirrahmanirrahim. Katika mahakama ambazo ni rahisi sana
Mhm.
kuwasilisha kesi ni katika mahakama ya kadhi.
Okay.
Kuna Civil Procedure Act ambayo ndio sheria, kuna sheria ile inayotumika tunaita substantive law, alafu kuna procedural law, ile sheria ya jinsi ya kupeleka mahakama.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa kwa miaka mingi sana tukitumia Civil Procedure Act kama koti zile nyingine, mpaka ile alhamdu wakati wa Sheikh Al-Muhdhar ndio pamoja na Chief Justice Maraga na ushirikiano na IDLO tukaweza kupata Kadhi's Court Rules ambazo zilichukua zaidi ya miaka 50 hivi kuweza kufanyika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizi Kadhi's Court Rules ni tofauti na Civil Procedure Act ambazo ni special for the Kadhi's Court Act ambazo ni rahisi zaidi, na vile vile ada zake ni rahisi, na tunatarajia tukifanya mabadiliko tuweze kuzirahisisha zaidi.
Mhm.
Tumeona falsafa ya jaji mkuu ni kuweza kufungua kesi ni rahisi kabisa na kuwezesha watu kupata huduma. Ndio maana ameanzisha small claims court na kadhalika. Hata Kadhi's Court zilikuwa hivyo. Ulikuwa unaweza kuandika mwenyewe kwa mkono fomu, unajaza, unapeleka na inakuwa inasikizwa. Kulingana na kesi unayofungua ndio kuna inatofautika, kuna mahitaji yanahitajika katika kila kesi.
Naam.
Unahitaji kuandika mashtaka yenyewe. Mashtaka yanaitwa ni petitions. Inaanza kwa petition. Petition for divorce ama petition for inheritance ama petition for matrimonial act. So petition for divorce inaandikwa kisheria. Kama huna uwezo kuna